Mambo vipi mwana michezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa. Na kubwa kwa siku ya leo inayohusu klabu ya Manchester City ambayo imemtambulisha rasmi mshambuliaji wa kimataifa wa Norway Erling Braut Haaland ambaye amemnunua kutoka Borussia Dortmund, ambapo Haaland mwenyewe amenukuliwa akisema kuwa Manchester City ni chaguo sahihi kwake na anajivunia kuwa hapo. Kuna wachezaji wengi bora, lakini pia Guardiola ni moja kati ya makocha bora wa muda wote, kwa hiyo anaamini yupo sehemu sahihi ambapo ataweza kutimiza malengo yake, na akahitimisha kwa kusema anataka kufunga magoli, kushinda mataji na kuimarika. Lakini klabu ya FC Bayern Munich imemtambulisha rasmi leo kiungo wa kimataifa wa Uholanzi Ryan Gravenberch ambaye amemsajili kutoka Ajax Amsterdam kwa euro milioni 25 na amesaini mkataba wa kuwachezea Bavarians mpaka Juni 2027. Lakini klabu ya Arsenal imekamilisha usajili wa winga wa kimataifa wa Brazil Marquinhos kutoka Sao Paulo, ambapo mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo Edu amesema kuwa Marquinhos ni mchezaji aliyekuwa akimfuatilia kwa muda mrefu na ana umri wa miaka 19 tu, bado ni mdogo, hivyo ni mchezaji atakayekuja kuwasaidia siku za usoni. Lakini klabu ya Leeds United inaendelea na mazungumzo na Bayern Munich juu ya kiungo wa kimataifa wa Hispania Marc Roca, ambapo Bayern wanataka si chini ya euro milioni 15 ili waweze kumwachia kiungo huyo. Dili hilo linatarajiwa kukamilika wiki hii. Lakini klabu ya Manchester United inahusishwa kutaka kumsajili winga wa Kibrazil anayekipiga katika klabu ya Ajax Amsterdam Antony, ambapo Erik ten Hag ambaye ni kocha wa zamani wa Ajax anaweza akafanikisha dili hilo kiurahisi, kwani anamfahamu mchezaji huyo, japo mpaka sasa hakuna ofa yoyote iliyopelekwa Ajax. Ni baada ya kuaga mashabiki kwenye fainali ya UEFA Champions League jana, mchezaji Marcelo aliwaaga rasmi viongozi, wachezaji wenzake na mashabiki wa Real Madrid kwa ujumla, ambapo alizungumza pia kuhusu mwelekeo wake na akasema kuwa hatostaafu sasa, bado anahisi kuwa anaweza kucheza na kama akikutana ama akicheza dhidi ya Real Madrid katika timu atakayokwenda kwake halitakuwa tatizo, japo yeye ni Madridista lakini pia ni professional, hivyo haiwezi kuwa shida kwake. Lakini klabu ya Tottenham Hotspur inataka kuwapa Everton wachezaji Harry Winks pamoja na Lucas Moura ili waweze kubadilishana na Richarlison ambaye Everton wamemthaminisha kwa euro milioni 50. Lakini baada ya kukamilisha usajili wa Erling Braut Haaland, Manchester City wanatarajiwa kuhamishia nguvu zao kwa kiungo wa Leeds Kalvin Phillips, ambapo watafanya kila wawezalo ili waweze kumpata kabla ya kwenda pre-season Marekani. Lakini klabu ya Napoli imekataa ofa ya euro milioni 51.2 iliyotumwa na klabu ya Arsenal juu ya mshambuliaji wa kimataifa wa Nigeria Victor Osimhen, ambapo Napoli watamwachia endapo tu Arsenal watatoa mara mbili ya ofa aliyotuma, yani euro milioni 102.4. Lakini klabu ya Aston Villa wapo mbioni kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa wa Scotland Rory Wilson kutoka Rangers, ambapo taarifa zinasema makubaliano binafsi yameshafikiwa. Na taarifa ya mwisho kwa sasa inamhusu kiungo wa kimataifa wa Hispania Fabian Ruiz ambaye amekataa ofa ya kusaini mkataba mpya na klabu yake ya Napoli, ambapo yeye anataka kuondoka na anataka kurudi nchini Hispania, ambapo Real Madrid na Barcelona wanahusishwa kutaka kumsajili. Na mpenzi mtazamaji wa Laxy TV, ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!